Kinyozi kazi yake ni kunyoa nywele. Teknolojia imekimbia mno siku hizi, watu hutumia zana za kisasa kunyolewa nywele. Je, wajua katika jiji la Dar es Salaam wapo ambao wanafurahishwa sana na vinyozi wanaotumia njia za zamani za unyoaji nywele? Wenyewe wanasema vinyozi wa wembe ni bora na salama. Alpha Wawa anatusimulia zaidi.
Imekuwa ni aghalabu kukutana na vinyozi wanaotumia wembe na vitana katika zama hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Katika eneo la Karume wilayani Ilala jijini Dar es Salaam, nimekutana na Joseph Nunga, kinyozi maarufu wa vitana na wembe.
Kipindi hicho bado niko primary, nilikuwa nashughulika na napiga kitabu. Break ikifika nakamata wanafunzi wenzangu na wanyoa. Pia hata jamii ya walimu pale shule ya Nguruka Kigoma hiyo ilitokea kunipenda sana. Baada ya hapo nimeendeleza na fani zangu na nini shughuli zangu zingine zingine za kijamii ni madaladala. Ila sasa katika ufanisi wangu katika mitumba imekatakata ikawa imekata, nikaamua kufanyaje? Nikaamua nirudi kwenye fani yangu hii.
Kazi hii pia ina faida zake na changamoto.
Kwa kweli namshukuru Mungu, chochote ninachokipata naridhika nacho na najua nakipigia mahesabu kadri ya ninachokuwa nimekipata kiwango. Kinanikizi mahitaji yangu madogo madogo haya, nasomesha, maisha yangu yote yanaenda vizuri tu. Ila sema tu nilikuwa naomba angalau serikali initazame kwa macho mawili, angalau niangalizie sehemu ambao ni ya kudumu. Maana kipindi hapa ni mpaka kufika kuweka maeneo haya nilipata shida sana. Mvua na mimi, mvua na mimi.
Mbali na unafuu wa gharama, wateja wanaeleza sababu nyingine nyingi ambazo zinawafanya kufuata vinyozi wa namna hii.
Yeah. Yaani cha kwanza usalama zaidi. Kwa mfano, mimi toka nimeanza kunyoa kutumia kiwembe sijawahi kutoka na mapele kama hivi nilivyonyoa nilivyoonekana hivi.
Maana hii huduma hii mimi nimeipenda kuliko ile hata ile ya saruni, kwa sababu saruni mimi sioni wembe ambao unawekwa unaobadilishwa zaidi ya kuwekwa spirit tu mashine ile pale. Sasa ile pale inatugea sisi wasiwasi tunaonyolewa, kwa sababu huwezi kujua kwamba yule aliyenyolewa kichwa chake kiko vipi.
Tofauti na Joseph Nunga, Yasin Hafidhu yeye anatoa huduma ya kunyoa kwa kuzunguka mtaani na kutafuta wateja.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ninavyozunguka napata kiasi ninachokipata kama shilingi 10,000, 7,000, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu yani kwa kweli.
Na wateja wanaizungumziaje huduma yako?
Fresh wananisifia kutokana na kijana ambao najielewa katika umri mdogo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, najitahidi katika kipaji changu, yani maana yake najua ni kwenye kipaji changu na mimi mwenyewe pia najiamini kama naweza.
Idadi ya vinyozi hawa imekuwa ikipungua katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo kwa sasa matumizi ya mashine za kisasa yameshika hatamu. Alpha Wawa, TBC.